Ambacho kimetokea, sisi ni kiboko ya wanaume wa Dar, bado hatujaweza kutoka kwenye hilo. Sisi ni kiboko kwa sababu hawa walikuja kwetu wametushindwa, wao tumekuja huku kwetu wametupata. Kwa hiyo kila mmoja anatamba kwao, lakini kwa mara nyingine nazungumza tena hapa sasa, tumeshamalizana na Simba Sports Club, tunakwenda kujipanga kwenye mechi zinazokuja, lakini kwa mechi ya Simba sisi tayari tulishapata mwanga kwenye mechi ile ya ligi. Kwa hiyo ninachokiamini katika msimu ujao Simba hawezi kupata pointi yoyote kwa TRA. Amepata leo na amekuja kwa kukamia mechi.
Bwana Ahmed anakuteka
Nilikuwa nawauliza, achana naye, nilikuwa nakuuliza kam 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 kam, wewe leo ulikuwa unakamia hii mechi, ulikuwa unakamia ili uende wapi?
Hussein, hata uanze.
Nusu fainali
Nusu fainali ipi Ahmed? Nusu fainali ipi?
Ya kombe la CRDB.
Mmemsikia huyu ni mbinafsi, sawa? Huyu ni nini? Ni mbinafsi, lakini ubinafsi wake wacha tumwache nao hapa.
Akutepetesha
Mimi rafiki yangu nakutakia kila laheri kwenye subiri, mimi nakutakia kila laheri kwenye hatua inayofuatia, sawa?
TRA ni wazuri. Nashukuru sana,
Nakutakia kila laheri na natamani uone unaenda mbele zaidi, na sisi tumepata experience nyingine kwa msimu unaokuja, lakini hii ni ahadi nawapa, msimu wa 2026 27 Simba Sports Club hatochukua pointi hata moja, hata goli ya offside, hata shot on target akikutana na TRA
nashukuru sana, ndio.
kama ilivyokuwa Yanga pia.
kama ilivyokuwa Young Africans, aidha iwe ni kwake ama iwe ni Arusha. Leo wanaume wa Dar bado hawana sababu ya kujisifu, kwa sababu walitakiwa wajisifie wakija kule kutufunga Arusha. Hizi goli nne ambazo Simba ametufunga leo, hizi goli nne ambazo Simba
Kwa hiyo bao nne hazikutoshi wewe,
Wanaume.
ametufunga leo, ingelikuwa Simba Sports wametufunga kule Arusha, ningesema kweli wanaume wa Dar wamepata mtetezi.
bao nne hazikutoshi.